Kawaida binadamu wote lazima usome, na kusoma kunaanzaga chekechea. Ukishatoka chekechea unakuja standard 1, ukitoka standard 1 mpaka standard 5, halafu au shule zingine unakwenda mpaka standard 7, na kwingine unarudi tena chekechea, unaenda kindergarten, baadaye unakuja shule za kawaida. Huwezi amini, kuna mtu mmoja tu yeye alikuwa anatupita kila somo, mpaka somo la usafi katika kubeba maua, yeye ndo alikuwa anabeba maua mengi sana. Na vile vile katika kubeba mbolea, yeye alikuwa anatembea na ng'ombe akijisaidia, kabeba ile kubwa yake anaileta kwenye maua. Huyu si mwingine, ni msomi wa level ya juu kabisa. Hapa anakuja yeye anakwambia la profeseri.
Sawa, za hapo alama. Sasa najua mama Zebedayo, sawa, Ayuda si mkubwa, Zebedayo si mdogo, ni watoto wetu ndio. Sawa. Sasa najua nimekuja sehemu hapa, nilikuwa napata lanchi, nimekaa nikafikiri, nikafikiria sana hivi. Najua kuna kitu kimoja nataka nikuje nikwambie nyumbani, lakini nikaona haina neno, inabidi tu tuongee kwenye simu kwa sababu ipo kwenye makubaliano tu. Sawa sawa, utanisikiliza tu. Haya, sasa makubaliano yetu mimi na wewe yakoje? Hebu kumbuka kidogo. Sawa, tuoane. Kingine unasahau. Sawa, watoto muhimu sana kwangu mimi na kwako. Sasa Zebedayo, Yuda sio wamepatikana? Safi, wako nyumbani hapo wanaishi vizuri. Safi. Sawa, uko sawa sawa na mimi. Hawa wanaishi vizuri sawa. Sasa hivi tulioana ili iweje? Ndio tumefunga ndoa, lakini ili iweje? Sawa, tumeshawapata Zebedayo, Yuda tayari. Sawa, sawa, uko sawa kuishi. Sasa mama Zebedayo, kama swala la kuishi sawa, kote ulikuwa uko sawa, tufunge ndoa, tuwe na watoto sawa, lakini ukiangalia mkataba mwingine vizuri, kama ni kuishi, mama Zebedayo bwana, kuishi mimi ningeishi na yule babangu mdogo, babangu mzazi na ndugu zangu wale kaka zangu dada zangu. Kuishi nitaishi na Zebedayo na Yuda ndani ya nyumba. Sawa, wewe mkataba wako wa kuishi na mimi, naishi na hao ambao naitaka mimi kuishi nao. Wewe endelea na mambo yako, tumeshamaliza mkataba. Talaka mimi nakupa talaka. Sasa unakazania kuishi na mimi wakati umeshazaa watoto na mimi, basi acha kunani wewe kukwamisha mambo. Wewe unataka kuishi na mimi vipi? Mimi nataka kuishi na watu sasa. Sasa wewe wa nini tena ndani ya nyumba? Sawa, mimi nafikiri tu hiyo ni sheria, sio ya kwangu mimi tu. Mimi na wewe sasa hivi kiukweli, mama Yuda au mama Zebedayo, mimi na wewe tunachotafuta nini? Tutatafuta kupigana, kuumizana tu. Mkataba tumeshazaa watoto, hamna umuhimu wa kuendelea kuishi pamoja. Sawa sawa. Mimi nikija nakupa talaka yako basi. Ulinipenda nikakupenda, tuliishi sawa, ulifua nguo zangu. Mimi hata kakaangu nikikaa naye atanifulia nguo zangu. Sawa, ulinihudumia chakula nini. Mimi nitachukua chifuka, atapika nyumbani. Yaani hizo kazi zote mkataba hauruhusu, mkataba hautaruhusu. Sawa, najua nakupenda na bado unanipenda, ila mkataba wetu ulikuwa tuzae watoto na tumeshawapata. Kuna umuhimu tena tunachotafuta hapo nini? Watoto wamepatikana, tunachotafuta hapo nini? Kitu gani hasa cha kukitafuta kingine? Kuzeeka, kila mtu atazeeka kwa wakati wote. Wewe uitwe bibi na mimi niitwe babu tukiwa ndani ya nyumba. Bwana, sasa wewe Uwe wewe ukiwa bibi uwe na maisha yako mengine, mimi nikiitwa babu nakuwa na maisha yangu mengine.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari, lakini kumbuka, mwanamke hata akiwa bouncer kiasi gani hawezi kutembea kifua wazi.
Alliance Training College inakutangazia nafasi za masomo kwa kozi zifuatazo: Information and Communication Technology ICT ya UK, Graphics and Design, Sales and Marketing, Business Management ya UK, Accounts, ATEC 1 and 2, Human Resource Management, Records Management, Clearing and Forwarding, Basic Hotel Management, Tour Guiding and Administration, Air Travel and Ticketing, Full Secretarial Stage 1 and 2, Nursery School Teaching, Chekechea, HIV AIDS Management, Community Development and Project Management, Customer Care and Entrepreneurship. Masomo ya English, French na kompyuta yanafundishwa bure kwa kozi zote. Nyote mnakaribishwa.
Huyu kijana ndiye nimekubali achukue msichana wangu, sababu najua kujilinda.
Salama halisi. Kama kweli unampenda, utamlinda.